Kuna nyimbo moja ambayo imetokea na kiukweli ni kwamba ni ya mdogo wako ama ni mdogo wako ametoa, amerudia neno moja mara 50.
Nyimbo gani?
Wewe labda nikupatie beat utembee nayo.
Mdogo wangu gani?
Ngoja, labda nikupatie beat utembee nayo.
Ai, usifanye hivyo.
Okay, mdogo wako ambaye ni Diamond Platinumz, eh? Ametoa nyimbo ambayo kwangu mimi nimetaka sana kujua ni mtindo gani. Wewe ni mtunzi, wewe ni mtu unajua mpangilio wa mziki, eh? Hata Salute umeitaja haijafika mara 12.
Yeah.
Kwa sababu ya chorus mara 2. Mi nafuatilia mpangilio wa usanii. Hii imetajwa mara 50 kwa nyimbo ya dakika 3.
Hey. Mimi nilikuwa sijajua. Kwani umechunguza?
Si ndio kazi yangu.
Uko unatafuta nini? Wewe umejuaje kama imefika 50?
Tuhesabu.
Usihesabu, wewe acha tu.
Mimi nimehesabu.
Wacha watu watahesabu huko nyumbani. Mwanze kuhesabu huko. Lakini ni moja tu labda hata sijui nisemeje. Lakini pia ni mziki unaburudisha. Labda ni kile kitu kimekonka sana watu na nini wanapenda ukitaja, unajua ile kama kusherehesha na vitu kama hizo. Sio mbaya. Sio mbaya, mimi sijaona kama kitu, lakini sasa sijajua kama imefika 50.
Imefika 50.
Imefika? Aisee, mimi nitakukumbuka sana. Wewe umehesabu vipi? Kitu gani kimekufanya uhesabu?
Umeamini eh?
Nimeamini. Utunzi huo kiukweli mimi naona kama ni kuburudisha tu. Ni kuburudisha watu, hakuwa na maana yoyote. Labda ni kweli hakuwa na maana yoyote, labda ni unajua kuna vionjo vingine unavishikilia hapo hapo, unaona kama hapo ndo yani naona da, lakini imependezesha ninavyoona.